Habari za kitaifa, tuanzie huko mkoani Geita ambapo wanafunzi wa shule za msingi za Ludete, Mkapa na Kilimani katika mji wa Katoro wameandamana kushinikiza kuwekewa tuta katika barabara kuu baada ya mwenzao kugongwa na pikipiki na kufariki hivi karibuni. Wanafunzi hao walifunga barabara kuanzia saa 2 asubuhi kwa lengo la kusikilizwa kilio chao, lakini busara ilitumika ya kuwatawanya, ambapo wananchi wa maeneo hayo wakatumia mwanya huo kufanya vurugu, hali iliyosababisha polisi kuingilia kati na kutuliza ghasia. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu mkoani Geita.
Ni saa 8 zimetumika kurudisha hali ya usalama eneo la mji wa Katoro. Hali ya wasiwasi iliwakumba baadhi ya wakazi na wasafiri na hata kutoa tahadhari kwa watumiaji wa barabara kuu.
Ni vita na risasi wameshaanza kupondwa mawe. Yaani kwa ushauri upande kule. Tena ukiona na bendera.
Labda uwe na escort pale.
Kapigwa mawe pale, amezungukwa na wanamlinda kwa mabomu.
Baadhi ya mabasi ya abiria yamepasuliwa vioo na wengine kuumizwa kutokana na wananchi kurusha mawe katika mabasi yanayopita.
Sasa kadri muda unavyozidi kwenda watu wakawa wanazidi kuongezeka. Sio wanafunzi tena peke yao, maana sisi tunapofika tunakuta tu wanafunzi ndo wengi na mabango yao. Lakini baadaye watu wakawa wengi mpaka wakaja au sijui polisi vitu gani, lakini polisi nao ikaonekana bado wanatumia diplomasia kwanza, maana ilibidi waende wakafuate mchanga huko waje waweke vifusi. Hasa baada ya kuweka vifusi si wakaturuhusu tuondoke. Ndio hali unayoiona iliyotokea.
Right now I'm feeling pain and psychologically I've also been tortured because I wasn't expecting this as I left.
Jeshi la polisi ilibidi ifanye kazi ya kuwakamata wale wanaohamasisha fujo na kuwatawanya wananchi waondoke katika maeneo hatarishi. Inadaiwa kuwa tukio hili lilipangwa na walimu wa shule hizo tatu kwa lengo la kufanya maandamano na hata kujaribu kuwashawishi shule za jirani washiriki katika maandamano hayo.
Raundi saa 4 wamekuja wanafunzi Kutoka shule ya msingi Ludete.
Ndio. Kutoka wapi?
Walivyofika ofisini kwangu, wakawa wameniambia kwamba wametumwa na mwalimu wa michezo kuja kunieleza kwamba ni waorganize wanafunzi wa kwangu waende kuungana na wanafunzi wa shule za msingi kwa ajili ya maandamano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ludete amesema kwamba wanafunzi hao waliandamana na baada ya kufahamishwa watawekewa tuta wakakubali kurudi darasani.
Msikilize kwamba haki yenu itafanyika, watawekea tuta. Sasa hivi kwa hatua za kuanzia anaweka moram. Kwa hiyo wao polisi kama polisi hawana uwezo wa kuweka hizo tuta, isipokuwa OCS amejitolea anaweka mchanga kwa ajili ya kukinga hiyo kwa ajili ya huo utaratibu kwa ajili ya tuta. Watoto wakasikia wakatoka barabarani.
Hata hivyo, walimu wameonekana kuhamasisha zaidi maandamano ya wanafunzi bila kushirikisha ngazi husika.
Wewe si mtu wa serikali. Wewe unaripoti kwa nani? Kuna mtendaji Lakini kuna mtendaji wa kijiji hayupo.
wa kata.
Wakuu wote wa shule hizi mbili, hizi tatu, uwashushe mara renki zao. Umenielewa bana? Uwashushe mamlaka zao. So wao walimu wakuu wameshindwa kumanage shule, waondolewe mamlaka zao. Warudi walimu wa kawaida. Sawa sawa. Baada ya hapo wachukuliwe hatua zinazostahili.
Hali ndivyo ilivyo na magari imebidi ya eskotiwe na polisi ili kuhakikisha usalama wa magari na abiria.